Gentlemen, hit them up with this one.
Ni Februari 12 mwaka 2021, baba mzazi wa rapa Nicki Minaj aitwaye Robert Maraj alifariki dunia, na hii ilitokana na alipokuwa akitembea barabarani maeneo ya Minot, New York nchini Marekani, kugongwa na gari na kisha kujeruhiwa vibaya sana, lakini alipowaishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu siku iliyofuata akawa amefariki dunia. Robert Maraj, baba mzazi wa Nicki Minaj, aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 64. Sasa mtu aliyehusika na kumgonga gari Robert Maraj mpaka kupelekea kifo chake aitwaye Charles Porovich alikamatwa wiki moja mara baada ya kufanya tukio hilo, na sasa taarifa mpya zimekwisha kutoka, ambapo wiki hii siku ya Ijumaa, siku ya jana, kwenye mahakama ya Nassau, mshtakiwa huyu alikutwa na hatia ya kuhusika moja kwa moja kwenye mauaji ya baba mzazi wa rapa Nicki Minaj, Robert Maraj. Ilitajwa tangu mwanzo kwamba huenda Porovich angehukumiwa kwenda jela miaka 7, lakini imekuwa ni tofauti. Judge ambaye amekuwa akisimamia kesi hii amesema kuwa kutokana na kwamba tayari alikuwa behind bars kwa takriban mwaka mmoja, basi huenda akaongezewa zaidi ya mwaka mmoja. Lakini sio hivyo tu, atahusika upande wa kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii na pia kusimamishwa kwa leseni yake ya udereva. Hiki ndicho ambacho kimeweza kumkuta Porovich, huyu mzee ambaye alihusika moja kwa moja kwa kumgonga gari Robert Maraj mwaka 2021 mpaka kupelekea kifo chake. Huyu ni baba mzazi wa rapa Nicki Minaj ambaye kama nilivyokuambia alifariki akiwa na umri wa miaka 64. Hii hapa ni SNS Mini Jenme.